Kwa jina naitwa Dionis Muyinga, ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Hai. Baada ya kuona mahitaji ya wananchi katika miundo mbinu mbalimbali ikihusisha barabara, elimu, afya, maji na kadhalika, serikali imechukua jitihada kubwa sana kuhakikisha kwamba inaleta maendeleo kwa wananchi wake wa wilaya ya Hai. Barabara mnayozungumza hii ya kutoka Bomang'ombe kupitia eneo la Chemka mpaka kwenda Kikafu chini, tayari serikali imeshaliona hilo kwamba kuna uhitaji wa kuitengeneza barabara hii kwanza kwa kiwango cha changarawe, lakini pili kwa kiwango cha lami, na mpango huu utatekelezwa ndani ya bajeti ya mwaka ujao. Na ninapozungumza ndani ya mwaka ujao, maana yake ni kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 na kuendelea, na tayari zimeshatengwa fedha kwenye bajeti, na hivi ninapozungumza zipo tayari zimetengwa milioni zaidi ya 300. Kwa hiyo barabara hii ni zaidi ya kilomita 25 kutoka Bomang'ombe unakuja karibu Chemka, unapita Rundugai, unapita maeneo ya Longoi mpaka Kikafu chini kwenda kutokea TPDC, TPC kwenye mashamba ya miwa, lakini pia na kiwanda cha sukari. Kwa hiyo ndugu zanguni, serikali iko makini sana kwa ajili ya kuleta maendeleo kwa wananchi wake na inafanya hivyo. Na sasa hivi tena kuna utekelezaji wa barabara. Ukiangalia kwa mfano hapo eneo la Dokas inajengwa barabara kwa kiwango cha lami zaidi ya mita 300 na hivi karibuni watakamilisha, lakini bado tena kuna ujenzi wa barabara maeneo mbalimbali ya wilaya yetu, lakini pia ukianzia Makoa, Mferejini mpaka maeneo kwa kina Mengi kule kote huko barabara inatengenezwa kwa kiwango cha changarawe kwanza, lakini tunaelekea kujenga kuwa barabara za lami kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tuna wananchi wanatumia barabara zao kwa shughuli zao za maendeleo na za maisha, mazingira mazuri. Lakini bado kuna barabara nyingine inajengwa kutoka kwa Sadala mpaka kuelekea Longoi, nayo hiyo tumeanza kwa kiwango cha changarawe, lakini itakuja kujengwa kwa kiwango cha lami baadaye. Kwa hiyo hizi zote ni jitihada za serikali. Sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jitihada zake kubwa za kutuletea fedha hizi kwa ajili ya kujenga miundombinu mbalimbali ya elimu, afya, maji, barabara na kadhalika kwa ajili ya wananchi wa wilaya Hai. Bado sijazungumzia kwenye miradi ya elimu. Huko nako kuna fedha nyingi. Tayari kwa mfano inajengwa sekondari, zimeshaletwa zaidi ya milioni 470 kwa ajili ya ujenzi wa sekondari kata ya Mnadani, kijiji cha Shirimatunda. Lakini kuna kituo cha afya kinajengwa hapa, majengo yanajengwa hapa Chekimaji, kata ya Rundugai. Lakini bado tena kuna fedha zimeletwa zaidi ya milioni 250 tunajenga jengo la wagonjwa mahututi hapa hospitali ya wilaya. Sasa hili majengo ya kituo cha afya cha Chekimaji pale kuna zaidi ya milioni 340. Lakini bado tena tunajenga majengo ya kituo cha afya cha Longoi, kule zimeletwa na serikali fedha zaidi ya shilingi milioni 600. Lakini bado tunajenga tena kituo cha afya cha eneo la Kisiki ambako tayari serikali imeshaleta milioni 400. Bado tena tunajenga kituo cha afya sehemu inaitwa Mkwansira, huko serikali imeleta zaidi ya milioni 250. Kwa hiyo haya yote nimetaja machache, kuna mambo mengi nikianza kutaja hapa, ndugu zangu waandishi wa habari, naweza kuona tunachukua muda mrefu sana.